Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Tangazo la kifo cha Lowassa kimetangazwa na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Katika tangazo fupi alilolitoa kupitia televisheni ya taifa, Mpango amesema kuwa Lowassa amefikwa na umauti katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Lowassa alidumu kama waziri mkuu wa Tanzania chini ya rais wa awamu ya nne ya Jakaya Kikwete kwa miaka mitatu toka mwaka 2005 mpaka mwaka 2008 alipolazimika kujiuzulu kufuatiwa kashfa ya Richmond. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia hii leo. Mwaka 2015 Lowassa alikihama chama tawala cha CCM baada ya kukosa tiketi ya kuwania urais kupitia chama hicho. Alitumikia chama kikuu cha upinzani cha Chadema ambapo aliungwa mkono na kugombea urais na vyama vilivyoundwa na umoja wa upinzani wa Ukawa kwa wakati huo. Lowassa hata hivyo alishindwa katika uchaguzi huo na aliyekuwa mgombea wa CCM John Pombe Magufuli. Lowassa alirejea CCM mwaka 2019. Wasifu mfupi kumhusu. Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 na kufariki Februari 10 mwaka 2024. Na alikuwa mwanasiasa Mtanzania ambaye alikuwa waziri mkuu wa Tanzania kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2008 akihudumu chini ya Rais Jakaya Kikwete. Lowassa aliingia katika rekodi kama waziri mkuu wa kwanza aliyelazimishwa kujiuzulu kwa kashfa ya ulaghai katika historia ya Tanzania. Kufuatia kujiuzulu kwake, Rais Kikwete alilazimika kuvunja baraza lake la mawaziri kama inavyotakiwa na katiba, na kwa ucheleweshaji mdogo zaidi akaunda baraza jipya chini ya waziri mkuu mpya Mizengo Pinda. Rest in peace Lowassa, daima mbele sisi nyuma. Pia endelea kuungana nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakazojiri kuhusiana na kifo hichi cha mheshimiwa kadri muda unavyozidi kwenda.